Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji ambaye unatutazama mahali popote ulipo, nikukaribishe. Ni siku nyingine tena ya mwendelezo wa maombi yetu. Tunamtukuza Mungu kwa neema ametukirimia tena siku mpya. Jina lake litukuzwe. Hongera kwa kupata neema na kibali cha kuwepo na kuweza kuamka tena siku ya leo. Basi na tuombe kabla ya kuingia kuangalia kile ambacho Roho Mtakatifu ametuandalia siku ya leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakutukuza, maana peke yako ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu umetupigania, umetulinda usiku kucha, umetuzuilia mabaya na hatari zote, umetukirimia neema yako Mfalme. Sisi tunapolala tunalala kama wafu, lakini kwa neema yako Bwana umeruhusu pumzi yako tena iwemo ndani mwetu. Jina lako litukuzwe Mfalme. Asante kwa neema yako Mungu mtakatifu. Baba, tukustahili kuwepo siku ya leo, lakini Mungu kwa neema na huruma zako umetukirimia uzima na pumzi yako tuweze kuamka, maana imeandikwa katika kitabu cha Ayubu, umesema iko roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi humpa akili. Pumzi yako imeweza kutuamsha tena siku ya leo. Pokea sifa Mungu wa amani, pokea sifa Baba unayeishi, unayemiliki. Wewe Mungu mtakatifu, mlinzi wetu na mtetezi wetu, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hakika umekuwa mlinzi mwaminifu, umetulinda, umetutetea, umetuepusha na hatari za usiku, umetuepusha na mishale iliyorushwa, umetuepusha na mabaya yaliyopangwa. Kwa damu ya Yesu Kristo umetukirimia neema yako ili tuweze kuwepo na tukutukuze tena siku ya leo. Sante Roho Mtakatifu, msaada wetu, wewe unayetusaidia kila itwapo leo. Baba Mtakatifu, pokea sifa, maana unaishi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Ndiyo Mungu tumejua, na Warumi amesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Mungu tumepungua, kuna mahali utukufu wako umepungua. Ninakusihi Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, unirehemu, nisamehe, nitakase, nioshe kwa damu yako. Ninatubu kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu anayenitazama na kunisikiliza mahali popote alipo. Naomba toba na rehema kwa ajili yake, kama ambavyo ulimwambia Musa ajitakase, ndipo alitakasa na kusanyiko. Ndivyo Mungu, nami naomba unirehemu na uturehemu na watu hawa ambao Baba umenipa wa kunisikiliza, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, ndipo tunajikabidhi mikononi mwako na kuikabidhi siku ya leo mikononi mwako Mungu mtakatifu, tukikusii Baba wa utukufu, tukiomba neema yako Yehova mfalme wa utukufu, uwe pamoja nasi, utufundishe, tuelekeze, tuongoze, tushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, usitupungukie Roho Mtakatifu, usituache kwa neno na kwa tendo, uwe pamoja na sisi, tushike Mungu kwa mkono wako wenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, imeandikwa mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Ninakusihi Mungu mtakatifu, shauri lako ndio likapate kusimama siku ya leo. Nabatilisha kila mashauri ya uovu, tunabatilisha kila kalenda zao, maagano yao, makusudio yao yaliyopangwa kinyume na mapenzi yako kwenye maisha ya kwetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa leo ni siku ya uovu, ikiwa kuna yaliyopangwa maovu ya kuja kwetu, tunayabatilisha, tunafuta, tunatengua, tunaharibu kwa damu ya mwana kondoo, maana siku ya kufaa ilipotimia. Yamkini siku ya leo kuzimu kuna vitu umevikusudia. Ndivyo Baba wa rehema, katika jina la Yesu tunaiachilia damu yako ya agano jipya ikabatilishe kila uovu, kila viapo, kila maagano, maana imeandikwa, shauri walioshauriana na kuzimu litabatilika na agano walioagana na mauti litabatilika. Kwa damu ya Yesu tunabatilisha kila maagano na mashauri yote yanavunjika kwa damu ya mwana kondoo. Tunatengua kila mashauri yao kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, walifanya mashauri ya kumuua Yesu. Shauri lolote la mauti juu ya maisha yetu siku ya leo tunalibatilisha. Shauri la ajali, shauri la hasara, shauri la magonjwa linabatilika kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho kuzimu imekipanga tunakibatilisha kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme, Mungu mwenye nguvu, umesema ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Baba, tunaangusha kila kilichoinuka kinyume na mapenzi yako kwenye maisha yetu siku ya leo. Tunaharibu na kuvunja na kubatilisha kwa damu ya mwana kondoo. Tunawapisha kila falme na mamlaka wa kuagiza mapepo mabaya kwenye ulimwengu wa roho. Tunaharibu mikakati yao, makusudi yao, Yaliyopangwa yanabatilika kwa damu ya Yesu Kristo. Kalenda zao, manuizo yao, viapo vyao, walikopeleka majina yetu, walikopeleka biashara, walikopeleka ndoa zetu, watoto wetu, chochote kilichofanyika kinyume na kusudi la Mungu tunakibatilisha siku ya leo. Mungu tunakusii uwe na sisi siku ya leo mpya, uende nasi, tuongoze, tuelekeze, tushike yaliyo mabaya yasitupate kwa jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa kwamba mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitakaribia hema yetu. Ndivyo itakavyokuwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna baya wala uharibifu utakaogusa maisha yetu, watoto wetu, ndoa zetu na kazi zetu. Katutendee mema Mungu mtakatifu. Siku ya leo ni siku mpya, haijawahi kutokea. Ni siku ya baraka na amani. Yaliyo mema ndiyo yakatujilie. Fungua milango yetu, bariki kazi zetu, tupe neema yako, tulinde, tutunze, tukakuone wewe katika maisha yetu yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana Yesu kwa sababu unatupenda upeo. Heshima na tukuzo na adhama na uweza na mamlaka ni vya kwako peke yako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu Mfalme nimeomba, amen. Mtazamaji wangu unayenitazama na wewe unayenisikiliza, ikiwa hujampa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nikukaribishe sasa kwa dakika hizi chache, mpe Yesu maisha yako, ndiko kuna salama. Duniani kuna mambo mengi, maana Yesu aliacha ametutahadharisha kabisa, anasema ninawaonya, yani anatutahadharisha kabisa kwamba duniani mnamo dhiki, lakini jipeni moyo, maana nimeushinda ulimwengu. Hautaweza kushinda ulimwengu ukiwa nje ya Yesu, kwa sababu alishatuonya yeye, na maana tukiwa kwake, hata kama ulimwengu utainuka kufanya vitu gani, sababu tuko kwake tutashinda, kwa sababu yeye alishinda. Lakini hauna namna utashinda ukiwa nje ya Yesu au ukiwa vuguvugu mara huku mara huku. Chagua kimoja. Kama unakuwa wa Yesu, kuwa wa Yesu. Kama unakuwa wa shetani, kaa kwa shetani, tujue kimoja. Lakini sio shetani umtake na Yesu umtake, haiwezekani. Hakuna anayeweza kuyatumikia mabwana wawili. Lazima usimame na mmoja ambao umechagua kujidhatiti kwake kwamba huyu ndiye wa kwangu. Amen. Basi fuatana na mimi katika sala hii, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya dhambi zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kujua, hata kutokujua na kutokutimiza wajibu. Na kuja kwako Mfalme, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako, nikutumikie na mkataa shetani na kazi zake zote na ila zake zote na mipango yake yote. Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa huruma, ukanihurumie, ukanifanye kuwa chombo chako kilichotengwa kwa kazi yako iliyo njema. Karibu Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unifundishe, unielekeze kuishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, maana umenikubali na umenipokea niwe mali yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume ambao wamekukiri wewe kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ninawaweka mikononi mwako Mungu Mtakatifu, ukawalinde na kuwatunza, wafanikishe katika njia zao, watembee katika makusudi yako ili wapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Shetani asiwashinde na kuzimu isiwanase, wakae kwenye mikono yako, wakawe salama, maana mikononi mwako ndiko kuna usalama. Kwa utukufu na heshima ya jina lako Kristo tumeomba, amen. Amen. Nikupongeze wewe sasa ambao umempa Yesu maisha. Hongera, maana Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko salama, uko kwenye mikono salama. Amen. Basi karibu katika siku nyingine tena ya mfululizo wa maombi yetu haya mfungo tunayokwenda nayo. Mungu wa mbinguni amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu kwa kweli. Nafurahi sana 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 kwa wale ambao wananipa mrejesho kwamba tumeomba, tumeona hiki, tumeomba, tumefuatilia. Kwa kweli Mungu ni mwema, ninamtukuza Mungu sana. Ninajua shuhuda ziko nyingi, wengine ni wavivu kutoa shuhuda, lakini kwa kadri unapotoa shuhuda unatujenga. Unaweza hata kama hujasema basi andika hapo. Ukiingia YouTube andika hapo, shuhudia, sema, hata shukuru tu basi kwamba namshukuru Mungu katika maombi haya nimevuka hapa, nimeona hiki, na Mungu wa mbinguni atatutendea mema. Amen. Nashukuru sana. Kuna mtu jana amenipa ushuhuda kwamba alikuwa anaomba maombi ya juzi tuliyoomba ya kuondoa vifuniko, ya kuondoa stara, ambavyo vitu ambavyo vimetufunika, na Mungu amemtendea mema. Alikuwa anaumwa sana miguu, huwa hawezi kutembea vizuri, alipata ajali ya pikipiki, miguu imejaa madonda, lakini alikuwa hawezi kutembea.
wa jinsi alivyoanza kusikiliza yale maombi, akaanza kuomba, anatembea kidogo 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 kidogo, lakini anakwambia kwa kadri alivyokuwa akiendelea kuomba, alivyokuwa akiendelea kutembea, akajikuta miguu inakuwa miepesi, anaanza kutembea vizuri. Mpaka jana anakuja kunipa ushuhuda, ananiambia sina maumivu ya aina yoyote, wakati miguu ilikuwa imejaa madonda. Kwa hiyo namtukuza Kristo na Mungu akazidi kumtendea, akakuponya na kukuimarisha kabisa. Ikiwa wamefunika, ikiwa walikuwa wameiba miguu yako, Mungu akakurejeshea hiyo miguu, ukamtumikie na ukawe na spidi zaidi ya vile ambavyo ulikuwa. Amen. Amen. Nimeona tu niseme hicho, najua wengine mnazo lakini mnanyamaza, lakini ni jambo jema, ni jambo jema kushuhudia. Mimi mwenyewe ninazo shuhuda, nimemuona Mungu, nazidi kupata nguvu. Yaani kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha unasema kwa kweli hapa ni yani sijui ningetokaje, lakini unakuta katika kipindi hiki kuna vitu vingi vinajitokeza vya kuvunja moyo, vya kukatisha tamaa. Najikuta bado nina nguvu, wala hata sitetereki, lakini najua si kwa sababu mimi ni hodari sana, ni kwa sababu ya ile nguvu ambayo tumewekeza ya maombi mpaka kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mfungo, kuendelea na mfungo bila kufungua leo, tukumbuka tunaenda siku ya 17. Siku 17 sio haba. Japo wapo watu wanafunga mpaka siku 400, lakini unajipima na wewe kwa kiwango chako. Unajipima kwa kiwango chako, ukiomba siku 40, ukiomba siku 20, ukiomba siku ngapi, ukiomba siku 7, 3, yote ni maombi, lakini unategemea safari yako ina ukubwa namna gani na unatakiwa kwenda umbali wa namna gani. Kwa hiyo na mimi ninao ushuhuda kwa kweli, nimemuona Mungu. Kuna vitu vingi vimepita ndani ya siku hizi chache, vingi vya kujeruhi, vya kuvunja moyo, lakini nimemuona Mungu akiimarisha roho yangu. Yaani sijatetereka na wala sioni kama ni kitu cha kunitoa kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu pia na mimi amenitendea. Amen. Fungua na mimi kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11. Mimi nikusihi ukiwa kwa muda wako soma kuanzia mstari wa kwanza. Ila leo mimi nataka nisome kuanzia mstari wa 38 ili tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 11:38 kuanzia mstari wa 38 anasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Kabla sijaenda mbali, kumbuka jana maombi yetu yalikuwa ni kuondoa vilivyokaa kwenye njia zetu, vinavyotuzuia, vilivyowekwa, vinavyomzuia Mungu, vile ambavyo tumewekewa kwenye njia zetu. Na akasema yaondoeni mawe. Kumbuka tulikosoma kwenye kitabu cha Isaya 62 kwenye ule mstari wa 10, na tukasoma kwenye mstari wa Isaya hiyo hiyo 57 mstari wa 14, sema tutieni, tutieni, tengenezeni njia ya Bwana, liondoeni jiwe, ondoeni kila kikwazacho, kila kinachokwaza kwenye maisha. Hapa tunaona Yesu alichotangulia kusema, akawaambia, Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Na ukisoma kwenye hii Yohana hiyo hiyo 11 mstari wa 17 anasema, basi Yesu alipofika akamkuta amekuwemo kaburini yapata siku 4. Kwa hiyo yule alichokuwa anazungumzia siku 4, yani toka amezikwa ni siku 4. Na maana tukumbuke siku 4 mtu akiwa amekufa au kitu chochote ukiua panya labda nyoka au nini, tupa au zika, ndani ya siku 4 nenda kafukue, nakuta kitu tayari kimefanya nini, kimeoza. Sasa hapa anasema Yesu akamwambia, mimi, mstari wa 39, Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiniamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Naye akisha kusema hayo akasema kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, kamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka ukiangalia hapa, huyu Martha dada yake na Lazaro alishakata tamaa, alishakatia tamaa kwamba huyu hawezi kufufuka. Yaani ni dhahiri hata ungekuwa ni wewe kwamba siku 4 mtu anafufukaje na tushamzika tayari, huyu hawezi kufufuka. Kuna vitu tumevikatia tamaa kwamba hivi haviwezi tena kuwezekana, huyu hawezi kufanikiwa tena, huyu mtoto hawezi kubadilika tena. Kuna vitu ambavyo vimewekwa, sio yeye. Kuna vitu ambavyo vimeuliwa ndani yake, sio yeye. Yesu anasema ukiamini. Anachomwambia Martha hapa, anasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kuna vitu ambavyo tayari tumeshavikatia tamaa, kwa sababu kuna vitu ambavyo kuzimu imeweka kwenye maisha ya kwetu vimeharibika, na sisi tumechoka, tumekata tamaa, tumeona haviwezekani. Kuna mwingine ameshakata tamaa juu ya ndoa yake, ameshakata tamaa juu ya hiyo biashara, naona kwa kweli hapa tu mimi naona yani hakuna tena jipya, maisha yangu ndio haya haya. Lakini Mungu anataka nini? Amini uone kile Mungu atakachokifanya. Yeye anataka kujitukuza. Alisema yote anayoyafanya sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake takatifu. Kama ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, anachokitamani kwetu, anataka sisi tuamini kwamba Mungu hata hapa unaweza, hata hiki inawezekana, hata kama ni siku 4. Sasa sijajua cha kwako hicho ulichokatia tamaa kimechukua muda gani? Huyu alikuwa amezikwa siku 4, cha kwako kimekufa siku ngapi? Kimeharibika siku ngapi? Kimezikwa siku ngapi? Hiyo dalili unayoiona imeanza kujitokeza ni kwa muda gani? Kwa hiyo Mungu anachotafuta, anataka uamini ili afanye kitu kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ukiamini tutauona utukufu wa Mungu. Ila jambo moja tu ambalo nimetaka utengeneze, kwa sababu pointi ya msingi ya kuomba tunaenda kuomba iko hapo chini, ambacho nataka wewe mwenyewe ujitengenezee kwenye akili yako, hata kama kimekufa, hata kama ni leo na machozi, ninachoamini kwamba Mungu leo unaweza kufanya kitu. Leo Mungu unaweza kubadilisha historia. Mungu unaweza kufanya jambo jipya. Ni kweli vimekufa, lakini unaweza kuvifufua kwa sababu wewe ndiye ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia liondoeni jiwe, wakaondoa jiwe. Sasa ninachotaka mstari wa 44. Mstari wa 44 akasema, akatoka nje yule aliyekufa. Kumbuka amekufa, akatoka nje, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Kumbe yani hapa kwenye huu mstari kuna kitu kingine nakitazama. Kazi ya Yesu aliposema, alipomuita Lazaro, alitoka akiwa huyu aliyekufa, alisema akatoka nje yule yule aliyekuwa amekufa, yule akatoka nje. Lakini pamoja na kutoka nje amefungwa. Amefungwa nini? Miguu, hawezi kutembea huyu. Amefungwa mikono, hawezi kufanya chochote. Amefungwa sanda usoni na maana na kichwani, hana mawazo, hana maamuzi, hawezi kufanya chochote. Kinachotakiwa kwangu, kinachotakiwa kwako ni kufungua, ni kufungua. Kuna vitu vimekufa kwenye maisha ya kwetu, tumeviombea sana, tumeviona vimetokeza, lakini mbona matokeo hayaonekani? Yaani unaona kama dalili fulani hivi kwamba namshukuru Mungu kwa kweli nilikuwa siwezi kutembea, lakini sasa hivi natembea. Lakini baada ya kuona kwamba una dalili za kutembea, kama huo ushuhuda ambao nimetoa hapo, umeona dalili, kinini kimefuata hapo? Umeishia tu kumshukuru Mungu. Huyu aliyetoka, aliyekuwa amekufa, alipotoka Yesu angesema tumuache, na wale wangefurahi kwa sababu wamemuona ndugu yao.
Lakini huyu ndugu yao aliyetoka kaburini bado maisha yatabaki kuwa magumu. Kwa nini? Amefungwa miguu, amefungwa mikono, amefungwa kichwani, usoni. Kazi mojawapo ni kufungua kilichokufa, kinakuwa kimezikwa. Sasa tunaenda kusemesha makaburi, tunaenda kuondoa hayo mawe, tunaenda kusemesha hayo makaburi yatoe vitu vyetu vilivyozikwa. Sikiliza nikwambie, utaniambia mimi sijafa. Ndugu yangu, unaweza ukazikwa huku ukiwa unatembea. Na mara nyingi nasemaga hili neno, kuna mkoa fulani tulienda tukakuta vikaburi kabisa, vikaburi, na ni mlimani, vikaburi watu wamezika, wamezika biashara, wamezika ndoa, wamezika kabisa, ni fulani wanazika. Lakini hapo kilichozikwa, wanaweza kuwa wamezika kuku, wamezika labda mbuzi, wamezika nini, wamezika mdoli, wamezika nguo yako, wamezika kiatu, lakini kinakuwakilisha wewe huko. Wewe tunaona unatembea. Na wanasemaga maneno. Nasemaga kama tunashuhudiaga, tunaendaga misibani, tunashuhudiaga mazishi, watu wanavyozika, yale maneno yanayozungumzwa ndivyo na ufalme wa giza wanafanya, wakiwa wanazika hiyo biashara, wakiwa wanazika hiyo kazi, wakiwa wanazika hiyo ndoa, wakiwa wanazika hiyo afya, wakiwa wanazika elimu ya huyo mtoto wako. Kwa hiyo tujifunze kuwa tunaenda kusemesha makaburi, kaburi lolote ambalo limenifukia. Kwa mfano, nafikiri ni Zaburi anasema nimesaulika, nimekuwa kama mtu aliyekufa zamani. Kwa nini? Wanachokifanya, anachukua kwa mfano ni picha, anaenda kwenye makaburi, anakuta kaburi labda huyu mtu alikufa mwaka 90. Wanachukua hapo kwenye hilo kaburi, anachukua picha yako anaizika hapo. Anasema kama ambavyo huyu mtu ameshasaulika na huyu mtu atasaulika. Tunakuona unatembea, lakini kumbe ulishazikwa na unasaulika, biashara inasaulika, yani unapotea na watu wanasahau kama uko hai, kumbe ulishazikwa zamani. Ninachotamani tuende kuomba asubuhi ya leo, hebu tuende kusema na makaburi yaliyozika vitu vyetu. Wewe unajua ni kitu gani kimezikwa kwenye maisha ya kwako. Wewe ndio unayejua. Wewe ndio unayejua. Tunaondoa kila jiwe. Kumbuka Yesu alipokufa, alipozikwa, kwenye mdomo wa kaburi waliweka jiwe. Na watu nasikia kwamba malaika alikuja akaliviringisha lile jiwe. Na hapa wanasema liondoeni jiwe. Jiwe kinaweza ikawa ni kitu chochote kinachokwaza, kinachomzuia Mungu. Kumbuka maombi ya jana. Utaunganisha hapo, utaendelea kusukuma. Ondoa kinachokwaza, kinachozuia, kinachomzuia Mungu kutenda vitu kwenye maisha ya kwako. Kaburi lolote ambalo limezika maisha ya kwangu, napeleka damu ya Yesu. Vinavyozikwa sio huu mwili unaotembea nje. Wewe wa rohoni ndio unayezikwa. Sasa huyu alipotoka nje, anasema akatoka nje yule aliyekufa amefungwa miguu. Sikiliza, miguu imebeba nini? Miguu yako imebeba nini? Hauna namna utatoka hapa uende popote unapokwenda kama una miguu. Kama una miguu lazima upate msaada fulani. Sasa hii miguu unajua imeandikwa kwenye kitabu cha Yoshua kwamba kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimefanyaje? Nimewapa. Sasa kama miguu imefungwa, unapateje? Unatawaleje? Unamilikije? Una miguu tunaona unatembea, lakini miguu hiyo haipo, wameshakukamata tayari. Wameshawahi hiyo miguu haipo. Hauwezi kutawala. Upo tu. Kuna wengine wanatumia miguu yako wanafaidika. Wewe una miguu tunaona unatembea, lakini rohoni miguu hauna, wameshafunga, wameshachukua. Wengine sio kufunga, wanaiba, yani wanachukua kabisa hiyo miguu. Inachukuliwa miguu yako, anatumia mtu mwingine. Okay, anasema akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi. Mikono ina nini? Mikono ina nini? Imeandikwa Bwana anabariki kazi za mikono yetu. Wakisha funga mikono, wamefunga baraka. Anafunga mafanikio kwenye mikono. Mkono wa kulia una utajiri na heshima. Mkono wa kulia una wingi wa siku, sorry. Yaani una wingi wa siku. Wakifunga mkono wa kulia ina maana siku zako zitakatiliwa, utakufa kabla ya wakati. Mkono wa kushoto ni utajiri na heshima. Kwa hiyo heshima yako na utajiri wako vinafungwa, unakaa tu upo upo tu. Sasa mikono kwa ujumla wake ndio imebeba baraka. Kwa hiyo vikifungwa huna baraka. Nafikiri hapo unaelewa. Ikifungwa hapa, na maana hakuna namna unaweza ukafunga sura hii peke yake.
Unafunga moja kwa moja kichwani, unaviringisha, unafunga hivi ili mtu asionekane. Na maana kichwa kikifungwa, fahamu zimefungwa, akili zimefungwa, maamuzi yamefungwa. Nimesikia fungua fahamu zake nini zinakuwa zimefungwa. Na pasipo unaweza nikafunguliwa fahamu, lakini mikono ikiwa imefungwa, nina mawazo mazuri na mipango mizuri na vitu vizuri kweli nawaza kuvifanya, lakini mikono sina, miguu ya kuchukua hatua sina. Okay, naweza nikafunguliwa mikono, mikono iko huru, lakini hapa pakiwa pamefungwa, sina maamuzi, sina mawazo mazuri, mikono hii haiwezi kufanya chochote kama hapa hapajafunguliwa. Okay, naweza nikafunguliwa hapa, nikafunguliwa mikono, miguu ya utayari, ya miguu yenu ifungiwe utayari, utayari wa kwenda kuthubutu kufanya sina. Kwa hiyo unapoomba, omba ukiwa unaelewa kwamba anayedili na miguu yako anadili na kumiliki kwako na kutawala kwako. Anayedili na mikono yako anadili na baraka zako na siku zako, anadili na utajiri na heshima yako. Mikono hapa anadili na mawazo, maamuzi, fikra nzuri, vitu vizuri hapa. Kwa hiyo unapoomba ujue unaombea nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vitu hicho kitu kimekufa kimechukua muda gani? Hiyo haimsumbui Mungu. Yeye anachotaka amini ukauone utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini utakuwa umepata kidogo au kwa kikubwa, kwa namna ambavyo unaweza kuelewa, lakini ninachotamani, natamani tuende kwenye maombi. Kwanza sema na vilivyokufa. Siku zote nasema kila mmoja anajua mzigo wake, yaani kila mmoja anajua maisha yake. Kama wewe kwako havijafa, omba kwa ajili ya maisha yako, wekeza tu, omba kwa ajili ya ndugu zako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Wewe kwako kama kila kitu kiko sawa, amen. Lakini usiniambie kwamba mimi mikono iko sawa, miguu iko sawa, akili iko sawa, hakuna kilichokufa, mimi sijaguswa, niko nini. Labda kama wewe una dunia ya kwako, lakini kama ni hii ambako Yesu mwenyewe ametuonya akatahadharisha kwamba duniani mnamo dhiki, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Hauna namna utaniambia hapa unachomoka. Kichomoka hapa basi mikono haina usalama. Kichomoka mikono, miguu haina usalama. Kichomoka miguu hapa kumekamatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watoto wetu wanaibiwa fahamu zao, akili zao. Naanza kujiuliza, unalalamika, unapiga mpaka na viboko, mtoto huyu anacheza. Ni kweli kucheza kupo, lakini wanaiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu, jiandae kwa ajili ya kuomba. Jiandae kwa ajili ya kuomba. Rudia maombi hayo mara kwa mara, na sio kwamba maombi tuliyoyaomba yaishie siku 30, yawe mwendelezo wa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tuingie kwenye maombi. Tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, ila yeye anayetuombea kwa kuugua, anayejua nini tunachokihitaji akatusaidie. Amen. Basi rudia na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ulilolituma kwangu, maana neno hili umelituma ili kunitoa kwenye uangamizi, umelituma ili kunisaidia na kuniponya na kuniweka huru. Karibu Roho Mtakatifu, karibu unisaidie, karibu niwezeshe kuomba, maana mimi sijui kuomba kama inipasavyo, lakini wewe Roho wa Bwana unayeniombea kwa kuugua, karibu uombe pamoja nami, karibu niwezeshe, karibu unisaidie, karibu Roho Mtakatifu, karibu niongoze, karibu Roho wa Bwana, karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako, karibu Roho Mtakatifu. Omba pamoja nasi, omba na baba yule, omba na mama yule. Ayanza kuomba, mtu wa Mungu, anza kuomba, muite Roho Mtakatifu, karibisha Roho Mtakatifu, mkaribishe Roho wa Bwana akusaidie kuomba, karibishe Roho Mtakatifu akuwezeshe. Pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote, lakini yeye anayetuombea kwa kuugua, naye anavichunguza viuno na mioyo, anajua hata mafumbo ya Mungu.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, Roho wa Bwana niwezeshe, Roho Mtakatifu nitie nguvu za kuomba, nitie nguvu za kuomba, niwezeshe Roho Mtakatifu, niwezeshe Roho wa Bwana, niwezeshe, niwezeshe niweze kuomba sawasawa, niwezeshe Roho Mtakatifu, niwezeshe na kuhitaji Roho wa Bwana, niwezeshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuja mbele zako Roho wa Bwana, na kuja kwako Mungu Mtakatifu Baba, kwa jina la Yesu niko mbele zako kwa damu ya Yesu. Naenda kwenye ulimwengu wa roho, naachilia damu ya Yesu kila kaburi lililozika vya kwangu, lililozika huduma, lililozika ndoa, lililozika watoto, lililozika masomo, lililozika uchumi, lililozika baraka, kwenye hilo kaburi kwa jina la Yesu, chochote kilichokufa, kilichozikwa, kaburi lolote lililotumika kunizika, kuzika hatua zangu, kuzika kibali, kuzika jina, kuzika watoto, kuzika elimu zao, kuzika maisha yao, kuzika ujana wao, kuzika hatua zangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye hilo kaburi, maana imeandikwa, ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa jina la Yesu, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ndivyo tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Achilia damu yako ya thamani ya agano jipya ipite sasa. Hiyo damu ya thamani ya agano jipya ipite kwenye ardhi, ipite kila mahali, kwenye ardhi yoyote iliyotumika, mahali hilo kaburi liliko lililozika maisha yetu, kila kilichokufa, ndoa zilizokufa, biashara zilizokufa, masomo yaliyokufa, wateja waliokufa, kwa damu ya Yesu, chochote kilichokufa mahali kilikozikwa kwa muda uliofika, kwa jina la Yesu. Baba, haijalishi ni kwa muda gani, kama ulivyomwambia Martha kwamba akiamini atauona utukufu wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nasi tuko tayari kuona utukufu wako juu ya maisha yetu. Baba wa rehema, kuna vitu vingi vimekufa kwenye maisha yetu. Ndoa zimekufa, kazi zimekufa, huduma zimekufa, biashara zimekufa, kwa jina la Yesu. Afya zimekufa. Naita damu yako ipite sasa, ipite sasa kila mahali juu ya vitu vyetu vilivyokufa. Tunaita damu yako ya agano jipya ikapite, ikapite sasa kwenye hayo makaburi, ikapite sasa kwenye hayo makaburi. Ardhi yoyote iliyotumika mahali ambako tulikozaliwa, kwenye hivyo vijiji, mahali ambako tumezaliwa, upande wa baba, upande wa mama, ardhi yoyote imetumika kuzika maisha yetu, kwa damu ya Yesu, mahali tunakoishi, tulikowahi kuishi miaka ya nyuma, ardhi yoyote yamkini zilitumika kuzika maisha yetu, kwa damu ya Yesu, mahali ambako walituzika au wachawi au waganga au washirikina au warozi wenye hila wasiotupenda, kwa damu ya Yesu, walikotupeleka kwenye mikoa mbalimbali, kwenye hiyo milima, kwa damu ya Yesu, kwenye hayo mabonde, kwenye hiyo mito, walikotuzika, walikotuweka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana hata Yesu alipofika kwa kina Martha aliuliza, mmemweka wapi? Yamkini e Bwana, kuna mahali e Bwana vitu vyetu vilikokufa, kuna mahali walikoviweka, kuna mahali walikotuweka, kwenye hiyo milima, kwenye hayo mapango, kwenye hiyo mito, kwenye hiyo miti mikubwa, walikotufungia, walikotuzika, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, napeleka damu yako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hilo kaburi, napeleka damu yako ikapite Baba, maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu Kristo Mwokozi, ile damu ya agano, ile damu ya Kalvari inayonena mema, inayolipa gharama, inayonena mema, inayolipa fidia, kwa jina la Yesu. Ropokoria, damu ya Yesu ya kunyunyiza, mjumbe wa agano jipya, ikabatilishe maagano ya mauti, ikabatilishe mashauri yao, agenda zao, uharibifu wao, kwa damu ya Yesu. Vilivyokufa vikafufuke, vilivyokufa vikafufuke, vilivyokufa kwa damu ya Yesu, tulivyovikatia tamaa, tulivyoona haviwezekani. Baba, tunaomba asubuhi ya leo, fufua leo, fufua hiyo kazi, fufua hiyo biashara, fufua hiyo ndoa, fufua Baba fahamu za watoto wetu, fufua Baba, fufua Yesu, fufua raposaya, fufua rapokoria, fufua Baba hivyo vilivyokufa vifufue Roho Mtakatifu, vifufue Roho Bwana, vifufue Roho Bwana, vifufue Roho Bwana kwa damu ya Yesu. Namtuma malaika, nawatuma malaika, malaika wa vita, Mikaeli shuka na jeshi lako, Ita sasa kwenye kila kaburi, fukua sasa, fukua sasa, ondoa hayo mawe, ondoa hayo mawe, mawe yaondolewe, mawe yanaondolewa, mawe yanaondolewa, mawe yanaondolewa, mawe yanaondolewa kwa jina la Yesu. Hayo mawe, hayo mawe yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Hayo mawe yaliyowekwa kwenye maisha yetu, kwenye hayo makaburi, ili tusitoke, ili tusiinuke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yule malaika aliyeshuka akaviringisha lile jiwe lililowekwa kwenye kaburi la Yesu, tunakusihi shuka sasa, shuka sasa. Hata sasa unaweza kutenda, viringisha hayo mawe yaliyowekwa kwenye makaburi, ili tusitoke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kaburi lolote lililozika maisha yetu, uchumi wetu, biashara zetu, huduma zetu, majina yetu, nyota zetu, vibali vyetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, napeleka damu, napeleka damu kwenye hilo kaburi, damu ya Yesu ya Agano Jipya, damu ya Yesu ya Kalvari, damu ya Yesu raposaya. Tunapambanisha mauti ya Yesu Kristo msalabani na hiyo mauti waliotupangia, waliotuandikia, waliotuzika nayo, tunapambanisha kwenye ulimwengu wa roho, tunapambanisha kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alikufa ili sisi tupone, ili tufufuliwe kwa jina la Yesu. Kama ambavyo Yesu alifufuka, nasi tunafufuka, vinafufuka, uchumi unafufuka, kazi zinafufuka, huduma zinafufuka, biashara zinafufuka, ndoa zinafufuka. Jina la Biblia linatoka, jina la watoto wangu linatoka. Ita majina yenu, ita yatoke, ita yatoke, ita yatoke, ita yatoke. Kama Lazaro aliitwa na akasikia na akatoka. Ita biashara yako, ita hiyo kazi, ita hiyo biashara, ita jina la kampuni yako, jina la huduma yako, jina la watoto wako, na ita jina la Angel, na ita jina la Oliva, na ita jina la Catherine, na ita jina la Antia, na ita jina la Sofia, na ita sasa, na ita jina la Isaki, na ita sasa kwenye makaburi, wanatoka, wanatoka, wanatoka. Ita mtu wa Mungu, ita wanasikia, ita vinasikia, na ita hiyo huduma, na ita kwa jina la Yesu. Huduma ya Mungu uko hapa, ninakuita, unatoka huko, unatoka kwenye hiyo kaburi, irobosaya rapakoria, na ita CIA, na ita sasa, na ita sasa, na ita sasa, yanatoka. Aliitwa Lazaro na akatoka. Roposaya, vinatoka, vinatoka. Ita mtu wa Mungu, ita, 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 yanasikia. Ita, ita hiyo afya, ita hiyo miguu, ita hiyo ndoa, ita hiyo biashara, ita sasa, ita yatoke, ita vitoke. Aliita njoo nje kwa jina la Yesu, vinatoka, vinatoka kwenye hayo makaburi walikotuzika, vinatoka kwa jina la Yesu, vinatoka, vinatoka, vinafufuka, vinatoka, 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 vina masikio, vinatoka kwa jina la Yesu, vinasikia vilivyokufa vinatoka, hiyo biashara inatoka, hiyo huduma inafufuka kwa jina la Yesu, inatoka kwenye hilo kaburi. Kaburi sikia, unafunuka, unafunuka, jiwe linaondolewa, linafunuka, hilo kaburi linafunuka, ropo saya, maana kile kifo cha Yesu Kristo msalabani, ora pasaka, kaburi lilipopasuka, makaburi yalifunuka. Basi tunapeleka hiyo nguvu, nguvu ya Yesu Kristo msalabani, nguvu ya Yesu Kristo msalabani, ile nguvu ya Yesu Kristo, ile nguvu ya mauti msalabani, ile nguvu ya kifo cha Yesu msalabani ilipelekea pazia la hekalu kupasuka, ilipelekea makaburi kufunuka, watu waliokufa walitoka. Baba rabosaya ribosaka, kaburi lolote, kaburi lolote vinapasuka, vinafunuka, vinafunuka, vinafunuka kwa jina la Yesu. Makaburi yafunuke, makaburi yafunuke, vinatoka vya kwetu, uchumi unatoka, biashara zinatoka, kazi zinatoka, ndoa zinatoka, hatua zetu zinatoka, majina yanatoka, chochote kilichozikwa kinatoka, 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 vinatoka, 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 vinatoka. Makaburi yalifunuka, vifunuke leo, vifunuke leo, vifunuke leo kwa jina la Yesu. Omba mtu wa Mungu. Kazana, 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 Peleka nguvu ya Bwana, peleka moto, peleka moto, ardhi ikawe ni moto, ikachemuke, isiweze kuzuia, isiweze kuzuia, isiweze kuzuia. Hilo kaburi ropokosakata linafunuka, linatoka, linafunuka, linatoka. Na maneno walioyanena wakati wakizika tunayafuta, tunayabatilisha, tunayabatilisha, na mashauri yao na agenda zao na makusudio ya kutuzika yanabatilika, makusudi yao yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Tunafuta kwa jina la Yesu. Na hiyo misalaba tunavunja, tunachoma moto kwa damu ya Yesu. Na hayo maandishi walioyaandika tunayabatilisha, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Biashara zetu zinafufuka, huduma zetu, vibali vyetu, majina yetu, chochote cha kwetu kinafufuka, kinafufuka. Kaburi lolote sikia, oh, walikotuzika rapopoposekete rimakoria mando, picha zetu walizozizika zinatoka, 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 ribosaka zinatoka rapokoria. Uzao wa tumbo la mama yangu walikozikwa wanafufuka, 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 wanatolewa. Makaburi yafunuke, makaburi yafunuke, walikotunyamazisha kama watu waliokufa zamani, tulikosaulika, vinatoka. Biashara zinakumbukwa, biashara zinatoka. Watu wanaijia hiyo kampuni, wanakuja kwenye hiyo biashara, wanafuata hizo huduma, wanafuata vibali tulivyo navyo. Watu wengi wanatujia kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, wanatujia sasa. Tunatolewa huko, tunapata kibali, hatutasaulika tena kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru maana unatusikia, tunajua tunatoka, tunafufuka kama Lazaro alitoka na sisi tumetoka kwa damu ya Yesu. Tunafungua sasa hizo sanda walizotufunga nazo, fungua hizo sanda, fungua hiyo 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 sanda kwenye miguu. Tunafungua hizo sanda kwenye miguu, nafungua na kata na hizo kamba walizofungia kwenye miguu, hizo sanda zinakatwa, zinakatwa, zinakatwa. Hizo kamba, hiyo sanda kwenye miguu inatolewa, inatolewa kwa damu ya Yesu. Hizo kamba walizosokota wakafunga kwenye miguu tunakata, hata kama walitumia mikatale inakatika, inakatika. Kamba yoyote iliyotumika kufunga hiyo sanda inakatika. Tunavua hizo sanda, vua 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 hizo sanda. Fungua mikono, fungua mikono, utajiri wako, heshima yako, miaka yako, robo saka. Maana imeandikwa tutakufa wenye umri mtimilifu, siku zetu hazitakatiliwa, hatutakufa kabla ya wakati kwa damu ya Yesu. Wingi wa siku ni mkono wa kulia, wingi wa siku, sitakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Bwana. Omba mtu wa Mungu. Kataa kufa, kataa kufa, kataa kufa kwa damu ya Yesu. Fungua, fungua hiyo mikono, nafungua mikono, nafungua kulia, nafungua kushoto. Tajiri na heshima, heshima yangu inafunguka, inarudi, heshima yangu inarudi, utajiri wangu unarudi, ambavyo Bwana amenikusudia, zile hazina ambazo Bwana ameweka ndani yangu vinarudi kwa jina la Yesu. Siku zangu, miaka yangu inarejeshwa, vilivyoliwa, vilivyopotea, vilivyozikwa vinaondolewa, vinafufuliwa, vilivyokufa vinafufuliwa, vinarejeshwa kwa jina la Yesu. Siku zangu, heshima yangu, kibali changu, utajiri wangu kwa damu ya Yesu vinarudi kwa damu ya Yesu. Baraka zangu zilizoibiwa kwenye mikono, kuna watu mmeibiwa vitu kwenye mikono, vinarudi, vinarudi, maana amesema atabariki kazi za mikono. Orobo saya, na mwaga damu kwenye mikono, narejesha hizo baraka, narejesha hizo baraka. Kila nitakachokifanya kitafanikiwa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa kila mlifanyalo litafanikiwa, na kila kazi, na kila kazi mna faida. Ropo saka, nitakachokifanya kitafanikiwa, na kila kazi ina faida. Nitakachofanya nitafaidika, nitafaidika, nitafaidika kwa damu ya Yesu. Faida inakuja, baraka zinarudi, vinarejeshwa, vinarejeshwa vilivyoibiwa kwenye mikono, baraka zinarudi, fedha zinarudi, utayari unarudi, Mikono yangu inapokea kwa damu ya Yesu, hatutatawanya. Naondoa mauti, naondoa mapooza, naondoa mauti, naondoa mauti, naondoa mapooza kwenye mikono kwa damu ya Yesu. Ninavua kila gloves za kichawi yeyote aliyeiba mikono yangu, baraka zangu, utajiri wangu, heshima yangu, kibali changu kwa damu ya Yesu, miaka yangu, apigwe, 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 apigwe kwa jina la Yesu. Ninarejesha mikono yangu, ninarejesha mikono yangu, narejesha baraka zangu, miaka yangu, utajiri, heshima, utajiri, heshima, kibali, baraka vinarudi kwa damu ya Yesu, vinarudi, vinarudi. Omba mtu wa Mungu, omba, omba, omba. Naona watu wakirejeshewa mikono, naona watu wakirejeshewa, kuna vitu vinadondoka kwenye mikono, wala paka ya sote ya manda. Naona vitu vinadondoka kama mvua kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Naona vitu vinarudi, vitu vinang'aa, vinamiminika, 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 ndio vinamiminika, vinarudi. Tunavipokea, tunapokea heshima, tunapokea hizo baraka, tunapokea huo utajiri, tunapokea vitu vya thamani, tunapokea fedha na dhahabu, tunapokea kwenye mikono yetu, tunapokea, tunapokea kwa jina la Yesu. Kazana mtu wa Mungu, kuna vitu vinakuja. Kazana, kazana, vilivyoondolewa vinarudi kama mvua, vinarudi la poko sekato, vinarudi, tunavipokea, vinarudi, tunavipokea kwenye mikono yetu, tunapokea, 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 tunapokea. Tutatawanya tena, tutakusanya yaliyo mema yatatujia. Rapopo sekete rapashandarabakoria, tunapokea kwa jina la Yesu, tunarudisha mikono yetu, magozi yote ya kipepo na kichawi, ukame na ukaufu kwenye mikono, toka, achia kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya ukame, hiyo roho ya ukaufu, hiyo roho ya ukiwa kwenye mikono, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mikono ilikuwa izalishi, itazalisha sasa, itazalisha umande na ubichi kwenye mikono, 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 umande na ubichi kwenye mikono. Tunakataa ukaufu, tunakataa ukiwa, tunakataa mapooza, tunakataa kuzaa kufa kufa, tunakataa kwa damu ya Yesu. Vitazaliwa vitu vyema, tutazaa vitu vya faida. Mikono itaingiza, mikono itakusanya, mikono itakuwa na wingi wa siku. Ropo kora kwa damu ya Yesu, utajiri na heshima koromo sikirimando kwa damu ya Yesu. Tunasema na miguu, miguu yetu inarudi. Walioiba miguu, walioiba vibali, walioiba utayari, walioiba umiliki wetu, kwa damu ya Yesu walikozika miguu inafufuliwa. Tunafungua hizo sanda, tunachoma kwa moto, tunachoma kwa moto, miguu ikafungiwa utayari upasao injili ya amani kwa damu ya Yesu. Ewe miguu sikia, utamiliki, utatawala, utamiliki, utatawala, unamiliki na kutawala, unamiliki na kutawala, unamiliki na kutawala. Maana imeandikwa, kile nitakapokanyaga nyayo za miguu yangu Bwana amenipa, nami namiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo Bwana ulinipa na ulikusudia nipotawale, lakini adui aliiba akafunga miguu, damu ya Yesu iende sasa kwenye hiyo ardhi, ikawa na ushahidi ya kwamba niliwahi kukanyaga, na uhalali wa kumiliki hapo. Kwa damu ya Yesu ninarejesha utawala wangu, umiliki wangu kwa jina la Yesu. Rapakoria, utayari, wepesi, uthubutu kwa jina la Yesu. Rapakora raposhana, kamba zinakatwa, miguu inawekwa huru. Narejesha miguu yangu, narejesha miguu yangu, narejesha, narejesha wepesi kwenye miguu, naondoa uzito kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Fungua fahamu, fungua hizo sanda walizofunga kichwani, walizofunga usoni, tunavua hizo sanda, tunavua hizo sanda, tunawasha moto, tunateketeza masanda yote waliotufunga nayo, tunachoma moto kwa jina la Yesu. Tunafungua fahamu zetu, akili zetu, tunaondoa mawazo duni, mawazo dhaifu, tunaondoa kwa damu ya Yesu, kama ambavyo imeandikwa, tuwaze yaliyo juu, Kristo aliko. Tunaamsha fikra zetu, akili zetu, tukawaze yaliyo juu, yaliyo bora, yaliyo makubwa kwa damu ya Yesu, kama ambavyo Bwana akili zako hazichunguziki. Mungu, tunaomba na sisi Bwana ukatuweke viwango vya juu, fikiri yaliyo makubwa zaidi ya Bwana ya watesi wetu, wachawi, waganga, hiyo hekima, hayo maarifa, hayo mafunuo yawe juu yetu. Rapakoria, roho ya ubora, ribo sawa ya ustadi.
Ya kufanya vitu Bwana zaidi ya wachawi, ya waganga na warozi na washirikina. Nafungua fahamu za watoto wetu, akili zao, nafsi zao viachiliwe, vifunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavua mavazi yote machafu, tunavua waliotuwekea yote, tunayavua kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu tunakusii ora pakoria mando rika kasikitirimandorobosaka, kwa jina la Yesu tunaomba roho ya spidi, roho ya uwezo, tukwenda tena, ya kuinuka tena, ya kufanikisha njia zetu kwa damu ya Yesu. Hata Lazaro alipofunguliwa uliwaambia mfungueni na muache aende zake. Ndiyo Bwana, tunakwenda, tunasogea, tunakwenda, tunasogea, biashara zetu, huduma zetu, watoto wetu, akili zao wanakwenda, wanainuka, wanafanikiwa, huduma zetu zinasogea, zinakuwa, zinastawi kwa jina Yesu. Hizo biashara zinakuwa, zinastawi, zinaongezeka kwa jina Yesu. Tunakwenda, tunakwenda, hakuna mauti, hakuna vikwazo, hakuna vizuizi, tunasogea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakwenda. Orobosi kirimano rapakoria mandaribosaya karapakoriamanda rikarabasaka korapashenderebakora rimandorobosaka. Makaburi yote yanafunikwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, achimbaye shimo ataingia mwenyewe. Tunawaingiza waliotuzika waingie wao na vitu vyao wakazikwa wao. Apandacho mtu ndicho avunacho. Tunawaingiza wao kwa damu ya Yesu. Yale mauti, ule ubaya, ule uharibifu waliotupangia tunaugeuza, maana imeandikwa, kwa kipimo kile kile walichowapimia watanganyishieni na kuzidi rapokosaka. Tunarudisha ubaya wao, tunajiweka huru. Mungu, tunaomba neema yako Bwana, tusaidie Yesu, tupe neema ya kuanza upya, tupe spidi, tupe kwenda mbele, tupe kwenda mbele, tupe kwenda mbele. Tulikokaa katika udumavu, tulikozikwa, tunatoka kwa nguvu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tuwezeshe kwenda mbele, tuwezeshe kufanya kwa ukubwa, tuwezeshe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru Mungu Mtakatifu. Sante kwa uaminifu wako. Sante Mungu unayetupenda. Sante maana unatuwazia mema. Sante maana wewe ni mwaminifu na wa haki. Sante kwa sababu umeenda kujifunua. Sante kwa sababu umetenda makuu. Hakuna mauti wala uharibifu. Kila mavazi machafu tunavua. Sanda zote zinaondolewa. Tunavaa vazi jipya, vazi la sifa, vazi la utukufu, vazi la thamani sana, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwingi wa rehema. Sante kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema. Sante kwa ajili ya mpendwa na msikilizaji huyu na anayetutazama. Mungu nakushukuru kwa ajili ya maombi haya, maana kuna vitu vinaenda mbele, kuna vitu vinaenda kuzaliwa na vinaenda kufufuka. Baba, mikono iliyoibiwa inarejea kwa jina la Yesu. Fahamu zilizofungwa zinafunguliwa, fahamu zilizoibiwa zinarejeshwa kwa jina la Yesu. Mikono, miguu iliyofungwa na kuibiwa inarudi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakusihi, nenda na sisi katika jina la Yesu, usituache wala kutupungukia. Tushike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako, jidhihirishe Kristo Yesu. Mungu Mtakatifu, tutendee ili wapate kujua kwamba tuko na wewe. Watutendee Yesu ili tupate kujua, wapate kujua katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, kwa kuwa wewe ndio uliyetuita na wewe umetupa neema, ndio uliyeachia agizo hili la maombi haya. Baba, tunaomba ukajitukuze, tunaomba ukajifunue, kama ambavyo Nehemia alimwambia Sanbalati na Tobia kwamba nyinyi hamtakuwepo wala kumbukumbu lenu halitakuwepo. Ndivyo Baba, katika jina la Yesu Kristo, wale wote waliotutazamia wakatutengenezea mabaya wakatuzika, kumbukumbu lao tunalifuta kwa damu ya Yesu Kristo, na wala hawataonekana tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ambavyo bahari ilimeza Wamisri, ikameze na wakamezwa na watesi na maadui zetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba mwema, tunajiweka mikononi mwako tukikukabidhi siku yetu, tukiomba neema yako Mungu iende nasi tena, utulinde, tutunze, tuonekanie, tufiche chini ya mbawa zako Mungu, tukauone wema, tukazione fadhili zako. Usitupite Roho Mtakatifu, maana wewe peke yako ndiye tegemeo letu na tumaini letu, msaada wetu wa karibu. Hatuna Mungu mwingine tuliyeamua kumkimbilia, kama ambavyo uliwauliza wanafunzi wako kwamba na ninyi mnataka kuondoka, walijibu tuondoke tuende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Mungu Mtakatifu, uzima wako uende pamoja nasi.
Kila kilichokuwa kimekufa tunaomba uzima wako ndani yake. Roho umesema mwili haufai kitu, roho ndio itiayo uzima. Tunaomba roho wako akaachilie uzima, uzima kwenye kazi zetu, uzima kwenye biashara, uzima kwenye ndoa, uzima kwenye huduma, uzima kwenye majina ya biashara zetu, kwa watoto wetu. Roho yule yule aliyemfufua Kristo umesema yuko ndani yetu, anaweza kufufua roho na miili iliyo katika hali ya kufa. Baba, vitu vyote vilivyokuwa vimekufa, Roho Mtakatifu ikawe juu yake, ikawe juu ya huduma zetu, ikawe juu ya biashara, ikawe juu ya ndoa zetu, watoto wetu, maisha yetu, afya zetu, vilivyokuwa vimekufa vyote vikafufuke, maana yule Roho uliko juu yetu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unastahili heshima na utukufu na uweza na mamlaka ni vya kwako peke yako Bwana. Tunaikabidhi siku yetu mikononi mwako, usitupite Roho Mtakatifu, nenda nasi siku ikawe ya baraka na ushindi, tukapokea yaliyo mema, tunakataa mabaya kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji, na kutakia siku njema iliyobeba baraka, uzima na ushindi na mafanikio. Nikuombe, endelea kuomba, fufua vitu vyako, toa huko, kata kamba, uisha vitu vyako vikawe hai tena. Mwambie Roho Mtakatifu, achilia spidi mpya kwenye maisha ya kwangu, maana Lazaro aliambiwa mfungueni, mwache aende zake. Lazima tuende kwa jina la Yesu, hatutakwama tena, hatutabaki hapo, tutakwenda hata mahali ambapo hawakutarajia kwamba tutafika, na tutafika kwa utukufu wa Bwana, maana tunafanya yote kwa utukufu na heshima ya jina la Yesu Kristo. Basi nikutakie siku ya baraka. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, na Mungu wa mbinguni akutunze. Namba zetu za sadaka, shuhuda, ushauri, maombi zaidi ziko hapo. Nikukaribishe sana mtu wa Mungu. Sikiliza, hakuna anaenda kukuzika. Yaani usizani naenda kuzika, naenda kuzika tu, anaenda kujizikia tu. Anaenda kwa mganga wake, anapewa masharti yake, sadaka zinatolewa kule, wanazika makuku, ng'ombe, nini, mbuzi, kondoo, kwa namna yote. Wengine wanazika mpaka watu, yani sadaka za watu kwa ajili ya kuhakikisha wanakuzika wewe. Kwa hiyo tunaposema kutoa sadaka, usio kafikiri kwamba ni tunatengeneza mradi wa kupata fedha. Tunaelewa kwa nini tunatakiwa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaona kwamba sadaka ni kama adhabu au ni kitu labda ni fasheni. Sio fasheni, sio fasheni. Ibada yote unayoifanya fanya kwa sadaka. Amen. Fanya kwa sadaka, toa sadaka, kwa sababu wanaoenda kwenye ibada zao kuhakikisha wanaharibu maisha yako, na wao wanatoa sadaka na wanakuwa waaminifu, yani wanakuwa watii kutoa sadaka zao ambazo, yani kutoa vile ambavyo wao wanaambiwa. Kwa hiyo na mimi nikusii mtu wa Mungu, toa sadaka yako. Na mtu mwingine labda niseme pia na hili, na nimeliona limekuwa changamoto sana kwa watu wa Mungu. Sikiliza, maombi kama Roho Mtakatifu ameelekeza. Hii ni madhabahu kamili, tunakutana na watu, tunasaidia watu, tunasaidia wahitaji, tuna vitu vingi vya kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wewe usitoe sadaka kusema natoa kwa Lydia namfaidisha apate kula, hata nikila, sababu hapa ninapoamka Roho Mtakatifu anipe maarifa haya, ni kazi pia ambacho Mungu amenipa kukifanya kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa langu la Tanzania na ulimwengu pia. Ni nini nataka niseme hapo? Tunaomba hapa, mafunuo yanatoka hapa, muujiza unapata hapa, unaenda kutoa sadaka sijui magharibi au mashariki, kaskazini. Mimi sikatai, lakini kumbuka ulikopatia muujiza wako ndiko unakotakiwa kutoa kwanza sadaka, ndiko uende kwingine. Utaniambia mtumishi, unamaanisha nini? Kumbuka wale wakoma 10. Kumbuka wale wakoma 10, Yesu aliwaambia waende kujionyesha. Kwa hiyo wale walitakiwa waende toa sadaka za shukrani kule, walitakiwa waende kufanya kule. Lakini kwa nini tunaona Yesu anauliza, hakuonekana aliyerudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwa kumbe ninakopatia muujiza, aliyekupa maarifa ukafunguka ukaona, rudi kwake huyo kwanza. Najua tuna wachungaji, tuna maaskofu wetu, tuna mapadri wetu, lakini rudi kwanza mahali ulikopatia muujiza, then urudi kwa huyo kuhani wako. Hilo nakwambia kabisa, sio kwamba natafuta nini, ninakwambia nikiwa nataka muujiza wako udumu. Nakwambia hili upate cha ziada. Kumbuka wale wakoma 10, tukiwakutana nao wote kweli wametakasika, wote hawana ukoma, lakini mmoja na kitu cha tofauti. Aliyerudi kwa yule alikopatia muujiza alipata na neema ya wokovu. Walikuwa ni 10 wote, tukikutana nao hawana ukoma, lakini mmoja na kitu cha tofauti. Ni unaporudi, unapotoa sadaka ya shukurani huku, mimi najua tuliombea nini na tunarudi kwa Mungu kumshukuru kwa sababu tunajua nini tulichokuwa tunakiombea. Lakini unapoenda kutoa kwingine, haelewi hata ulianzia wapi, haelewi nini, anasema Mungu tunakushukuru, asante kwa ajili ya watu hawa. Lakini ambaye anakuwa anajua ni nini kilikuwa kinafanyika, kuna kitu cha ziada ambacho utapokea. Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu awatunze. Amen.